Ninaposema kujitafuta, najua wanajadi, sina mashaka mnanielewa, wale ambao mnahudhuria, lakini kwa wale ambao hawajaelewa wanaweza kujiuliza, tujitafute kwani tumepotea? Wewe huoni kama kitendo cha kuishi hivi unavyoishi ni upotofu mkubwa sana? Bibi na babu zetu walikuwa na uwezo, wanaenda porini, wanamuita simba kwa lugha ya kiutu, simba dume, mimi ni fulani bini fulani, mtoto wa fulani, ninakuita simba, njoo hapa, njoo, ninataka jino lako na nitalichukua, nitaondoka na huna cha kunifanya. Simba anakuja, anatolewa jino, mtu anaondoka. Leo hii nani ana uwezo huo? Inafika hatua unaenda porini, unaita wanyama, ngedere uliyelaaniwa na kuhitaji, njoo, ninataka kitoweo. Maana nilishawaambia wale wanaoliwa ni wale waliokiuka mema yao. Hata samaki uendapo kuvua baharini ukaona umevua, wale samaki uliowavua ni wale waliokiuka mema yao. Wale waliotimiza jambo la kuishi hautawavua, hautawapata, wale hautawaona. Ila kuna wale ambao tayari wameshakiuka mema yao na zile laana zinawaandama, walishakoseana kwa ya kwao huko, basi wanakuwa wakitangatanga huku na huku, wanakutana na jarifa au ndoano ya mvuvi, wanavuliwa na wanakuwa wameshaondolewa tayari. Kwa hiyo kwa jinsi namna ilivyo, ndugu zangu, jadi inatufundisha kujitafuta na kujipata na kujitambua. Unapojitafuta ukajipata, ukagundua kumbe nguvu sina, na kawaida ilibidi niwe na nguvu, kwa sababu kwenye dini walio wengi wanaambiwa kuwa na nguvu ni kama dhambi, kwa sababu inapofika hatua unaweza ukawa umeamuru kwamba ninataka kuamuru kwamba leo isipite gari yoyote hapa na isipite. Wengi wanasema hii sasa nguvu sio nzuri, lakini kumbe ndiyo nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu aliyotunukiwa kiumbe yeyote toka kuishi kwake. Na ndiyo maana kwa wale ambao mmeshafuatilia maisha ya nyoka, nyoka ni moja kati ya viumbe vyenye uelewa wa hali ya juu sana. Nyoka ni moja kati ya viumbe vinavyoishi kiasili kuliko mnavyofikiria. Ukiona mtu anacheza na nyoka, ujue mtu ana nguvu. Yaani usihangaike hata kujiuliza imekuwaje, jua ana nguvu. Lakini achilia mbali hao wanaocheza na nyoka barabarani, wameshawatoa meno na sumu. Namaanisha wale bibi na babu zetu wanaoenda kufuga nyoka kabisa, kanyoka kanazaliwa, anaishi nako, wanazoeana na anaishi nako vizuri kwa amani na wema, na wanasaidiana kwa ya kwao. Wale wanaoishi na hao viumbe nyoka na wakiendelea kuwaita, maana huko vijijini kuna watu wanaita nyoka. Anaweza kaa yuko nyumbani, anaona kabisa nahitaji kupata utembezi wa kiumbe nyoka. Ananuia, anamuita nyoka, anachanganya vitu viwili vitatu, nyoka anakuja. Na anapokuja anamwambia kabisa, mimi nimekuita sina lolote, bali nataka nikutume ukanifanyie jambo moja mbili tatu. Kuna watu wanaokaa na njiwa, anamtuma njiwa, njiwa nenda kwa fulani kanipelekee taarifa. Wengine mmezoea kusikia hayo katika mambo ya nyimbo na vibwagizo tu katika habari za burudani za nyimbo, lakini ni maisha walioishi wazee wetu. Lakini leo unagundua hiyo hatua huna, na hapo inakutosha kuona wazi kwamba nguvu mimi sina, nguvu kwa kuwa sina, maana yake inabidi nitafute nguvu ili niweze kuipata. Kama sisi tunaosimamia jadi mama na nguvu na zikitutendea kila kukicha. Lakini unaporudi nyuma unakuta kuna kitabu kimekuja kinakwambia achana na hiyo nguvu kabisa, kwa sababu nguvu hiyo ni dhambi. Halafu kiuliza nguvu hiyo ni dhambi kwa nini? Unaambiwa hiyo nguvu ni ya shetani kabisa. Kama shetani ana nguvu inayoweza kunipa ukaribu na viumbe, ni kwa nini nisiitumie? Lakini ndio maana nikawaeleza, sipendi mwanajadi aishi kama waishivyo wao, kwa sababu wao walidanganywa pakubwa. Na ndio maana jadi inatuelewesha wazi kwamba kiumbe shetani, roho shetani si kiumbe kilichowahi kuwepo, na hicho kiumbe wala si roho iliyowahi kuishi na haipo. Uovu wa kuishi umekuwa ukitokea kwa viumbe wenyewe, lakini si sababu ya shetani kama walivyoambiwa. Yesu, kiumbe Yesu, roho kiumbe Yesu au Yesu mwenyewe si kiumbe kilichopo, hakikuwahi kuishi na wala hakipo. Nimeeleza haya kwa muda mrefu sana, lakini kwa wiki mbili tatu zilizopita nadhani mmeisikiliza ninyi wenyewe taarifa kutoka Israeli ikimkana nani?
Yes.
Ikisema Yesu atakayefundisha injili ya Yesu au mafundisho yote yale yanayomhusu Yesu anashtakiwa kwa sheria na atafungwa miaka 2. Na huko wale wengi wanaoshikilia dini za Ukristo, pengine hata Waislamu wakizungumza Yesu ni mwana wa Mariamu, Isa bin Mariam, kama na wao walisema alizaliwa Bethlehemu huko Yerusalemu ambako ndiko huo mji wa Israeli, basi wamekwama. Wataenda kuumbuka si muda mrefu. Na nimeyasema muda mrefu sana. Jamani, Hiki kiumbe, hii roho haijawahi kuwepo na haipo na si kiumbe kilichopo. Taarifa zimetoka Israeli, wao wenyewe walio na kaburi pale, maana hata kaburi wanalosema ni la Yesu liko pale. Wao wenyewe wamesema hakuna kitu mle, mlipigwa. Hivyo hatutaki mtuharibie kizazi. Watoto wetu msiwafundishe yanayofanana na hayo. Haya mnayowafundisha, Yesu anawapenda, Yesu ndiye anayeleta chakula, na wakati sisi wanaume ndio tunaopambana na wanawake, tunapanda tunashuka ili tuweze kuleta chakula nyumbani, halafu mnatupunguzia sifa kirahisi sana, mnasema Yesu ndiye aliyeleta, mnatutengenezea taifa la wavivu. Waisi wa Yesu atafanya tu, wawe wanaomba kama vile wana maombi wanavyoendelea kupambana wakiomba Mungu abadilishe maisha yao kupitia jina la Yesu, hali ya kuwa hawajui kwamba Mungu na Yesu ni vitu ambavyo havina uhusiano. Yesu ni swala linaloambatana na ya Mungu. Ninaposema ya Mungu ni makusudio waliokusudia wa Mungu, wakakusudia wawe na yao kwa ajili ya ya kwao yasiyomhusu Mungu. Na ndio maana hapo hata unapochukua kile kipicha cha Brian Deacon, mwigizaji kutoka Hollywood, unakiweka kwenye nyumba yako ukisema huyu ndio Yesu Kristu, wala hakuna kinachotokea. Mungu hahangaiki na wewe kwa sababu yale sio yake, yale ni ya kwako, ila wewe ni wa Mungu, kwao ni ya Mungu, hayahusiani na Mungu. Utakipigia magoti kile kipicha, hayamuhusu Mungu. Utahangaika sijui na nini, Mungu hayamuhusu, kwa sababu kwenye jadi maelekezo yote yapo huko. Unapoona tunakuwa na vitu kama hivi, hii ni nguvu. Naposema ni nguvu, wengine wanaweza akajiuliza ni nguvu. Naposema nguvu namaanisha nini? Hii ni nguvu, na hii ni tofauti na picha. Na mtu anaweza akajiuliza sasa, hiki na picha hiyo Brian Deacon utofauti ni nini? Tunaangalia kwenye asili. Huyo Brian Deacon katika maisha yake ameanza kutumika karne gani? Kwanza Brian Deacon wenyewe mnafahamu ameigiza hiyo movie mwaka gani? Ameigiza mwaka 1975 kama sio 79. Ndipo movie ya Yesu ikatoka. Mwaka gani? Juzi kati tu baba zetu, acha babu, baba zetu wakiwa wanaishi. Na wao katika ujana wao wakafundishwa kwamba huyu ndiyo Yesu kabisa, amewafia msalabani, amepelekwa Golgotha, akatobolewa misumari na akavishwa taji la miba na akawekewa sumu ile wanaita nyongo katika kitabu pale Golgotha na kitabu cha Yohana. Pale Golgotha wanasema inamaanisha sumu ya nyongo ambayo ndiyo walio toboa toboa akamweka nani taji ya miba wakamvisha. Kwa hiyo watu wanaambiwa pale yule ndio Yesu kabisa. Kwa hiyo yule ni mwana wa Mungu, na wakati ni mshikaji kutoka hapo Uingereza aliyezaliwa tu na washikaji, na yeye pia alikiri akasema, jamani, si mimi Yesu, mimi ndugu zangu mwenyewe Yesu simjui, ila mimi niliigiza tu, mimi sinatafuta riziki. Kwa hiyo niliigiza kama nilivyoweza kulipwa na nilipata riziki. Kwa hiyo wale mnaohisi jamani ni mimi, hiyo dhambi mimi siitaki, alisema. Na mpaka leo tunavyozungumza bado anaishi, si kwamba amekufa. Yule Yesu kabisa, yule kwenye movie ambaye ndiyo Yesu watu wameweka majumbani kwake mapicha, yupo anaishi. Yaani unakaa na lipicha kwenye nyumba yako, mume wa mtu unakaa naye kwenye chumba chako, wewe na mume wako mnakuwa mnaamka pale mnapiga magoti, si uchuro huo? Mnaamka mnapiga magoti alafu kuna binti mmoja ambaye sasa ni kama Wema Sepetu hapa nyumbani. Yeye wanasema ndo Bikira Mariamu. Kwa hiyo na yeye anakuwa pale, akiwepo pale unasema Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Halafu wewe Yesu wenyewe ni Brian Deacon. Kwa hiyo si Maria si Brian, wote wanasifika kiasi ya kwamba ukifuatilia hayana uhalisia katika kuishi kwetu, bali waliyaleta ili yatuondoe kwenye asili yetu, ili tusihangaike na ndugu zetu walioacha mwili, yani mizimu, tuhangaike na watu ambao hata hawajafa, kwamba ndo tuombe roho zao, na wakati wanaendelea kuishi. Asili ya maisha toka mwanzo wa kuishi, bibi na babu zetu walitumia nguvu kuitunza na kuhifadhi kwenye vitu kama hivi. Ninaposema hivyo wengine watasema walitunza na kuhifadhi kwenye vitu kama hivyo. Ndio, walitunza na kuhifadhi kwenye vitu kama hivi. Walitunza na kuhifadhi kwenye vitu kama hivi, silaha za kijadi. Huu mkuki unapowekewa dawa maalum ambayo ni ya kiasili, maana yake ninapokuwa nimeuweka nyumbani kwangu pap, nikauweka uani, ukaja na yako, unakuchoma, haujatoka ulipo, ila unakuchoma na unaondoka. Ukiita ni uchawi, wewe ndio utaita, ila mimi ni nguvu ya asili iliyo rasmi katika kuishi, na ninajilinda kwa ya kwangu, na sijamgusa mtu, na huo mkuki hautatoka nilipousimika, ila utatoka hapa kiroho na utakuchoma na utakufa kama umekuja kwangu kwa nia mbaya.
Ndipo mtaelewa kwamba kweli wazee walifanya hivyo. Inapofika hatua mtu amekuwa ni mchawi, anaharibia watu mengi katika kuishi kwao, huwa hivi vitu ndio vinatunziwa nguvu ya kwenda kuondoa huo uchawi. Nadhani mnaanza kunielewa. Ulishai kuona mganga yeyote anaenda na kipicha hata cha babu yake eti jamani uchawi toka, uchawi toka, naonesha picha? Hayako hivyo. Anaenda na vitu kama hivi. Ndipo utagundua kweli huyu mheshimiwa anachosema inaweza kuwa ni kweli, hata kama huna imani hiyo, lakini ndivyo ilivyo, na ukifuatilia utagundua. Na ndio maana hata ukienda kwa bibi zenu utakuta kama si michoro, basi utakuta kuna vitu rasmi ambao vipo namna hiyo, na kama ni michoro ujue ilikuwa ni kwa ajili ya kufundishia na kwa kutunza kwa ajili ya vizazi. Hawakutunza nguvu kwenye picha iliyoprintiwa na nani za kizungu kwamba watunze nguvu hapo, hapana. Japo unaweza ukaileta hiyo picha tukafanya tunachotaka, tukamuita mwenye picha akaonekana na akafika kabisa. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Kama unahitaji kujipata, kwanza kabisa itoshe kueleza wewe ambaye uko kwenye dini au uko kwenye dini yoyote, jua kwamba wewe haujahangaika hata kujitafuta na haujajipata, kwa sababu ulizaliwa hapo ukakuta wanafanya hivyo na wewe ukaishi hivyo. Lakini je, unaufahamu ukweli wako? Na kama unatamani upate ukweli wako, unahisi utaupata wapi? Ukweli wako utaupata wapi? Jibu linakuja kwamba hautaweza kuupata ukweli kwenye dini yako, bali ukweli utaupata kwenye asili yako. Na ndiyo maana kwenye jadi kila siku ninahimiza ukweli wa kuishi. Tuishi maisha halisi, maisha walioishi bibi na babu zetu, maisha yaliyo na uhalisia katika kuishi kwetu, ambayo ndiyo yalikuwa faida kwa ya kwao na yalikuwa yakimpendeza Mungu. Maana naposema kumpendeza Mungu, wengine wanasema sasa Mungu naye anapenda, ni kama kiumbe. Maana wakati unapoishi lazima ujue kwamba hatua zozote utakazozifanya zaweza kuwa mapendezo. Unapopendezesha yake anayotenda, maana yake moja kwa moja yeye aliyeyaweka naye amefurahishwa nayo na amependezwa nayo. Lakini itoshe kueleza wazi kwamba Mungu sio kiumbe. Mungu si kiumbe kinachoweza kufurahi, wala sio kiumbe kinachoweza kukasirika, wala sio kiumbe kinachoweza kucheka. Hizo sifa sio za muumba wetu. Si kama naeleweka? Kwa hiyo tunapozungumza Mungu ni hatua nyingine kabisa, na haipo katika hayo ambayo pengine mnayafikiria. Ingelikuwa Mungu ni kiumbe kinachokasirika, nadhani baadhi ya wengi kutokana kwamba mmezaliwa katika kizazi kilicholaaniwa, mungekuwa hamuishi tena. Kwa sababu inafika hatua yapo matendo yanafanywa na viumbe wanaoishi, angekuwa alishakasirika kabisa na angekuwa alishawateketeza kabisa. Lakini itoshe kueleza wazi kwamba Mungu si kiumbe na Mungu si wa kufurahi wala si wa kukasirika, na ndiyo maana tunaendelea kuishi kwa kadiri ilivyo. Ndugu zangu, kuna watu wanaudhi, aro kuna watu wanakera. Yaani hata kama ungekuwa mzuri kiasi gani au mwema kiasi gani, ungesema hapana, kwa huyu anachofanyia wengine, hapana, lazima nimdhibiti mara moja, na ikiwezekana nifute kizazi chake. Kwa jinsi ambavyo wazungu wamepanga kutufanyia sisi wa Afrika. Ingekuwa Mungu ni kiumbe kinachofikiria, kiumbe kinachocheka na kinachofurahi na kinachokasirika, kingesha watokomeza kwenye uso wa dunia. Kwa sababu ninapozungumza hayo, tumeshapokea taarifa za tafiti za zaidi ya miaka 200 ya kile ambacho wazungu walikiplan, ambacho kinaendelea hata hivi leo. Na ni juzi tu nimepokea sehemu ya peji ya kitabu kinachotambulika kama New World Order, kilichoandikwa na watu jamii ya Freemason kutoka kwa mwanajadi mwenzetu aliyeko pale Dodoma. Lakini kitabu hicho, unajua ndugu zangu, kila siku anawaambia wengine, hasa wanajadi, sipendi muwe kama wanadini. Wanajadi, jitahidini sana mfikirie, muelewe, ndio muamue. Kuna wanajadi wakisikia neno Freemason, wanashtuka, au na sisi tuko humo ni? Bila kujua Freemason ni nini, bila kujua Freemason inafanya nini, bila kujua Freemason ni taasisi inayohusika na yapi. Na ndiyo maana pengine ninapozungumza hii kitabu cha New World Order kilichoandikwa na watu jamii ya Freemason, ni kitabu kizuri sana, hakijawahi kutokea kitabu cha namna hiyo duniani.
Ninaposema hivyo wengi wananishangaa, wanasema mfalme, sasa hapa mbona kama unataka utuunganishe na Freemason direct? Freemason wengi hawawajui na sina muda wa kueleza leo, na itoshe kueleza wazi kwamba jadi na Freemason si vitu vilivyo na ushabihiano wala si vitu vinavyoendana, lakini itoshe kueleza kwa kifupi kwamba Freemason ni taasisi za siri zilizoandaliwa na mamlaka kwa ajili ya kutunza code za ya kwao ili yawasaidie wao kama wao kwa vizazi vinavyoendelea. Si kama nimeeleweka? Lakini hao hao walioandaa hizo taasisi wakaipaka pia matope, wakaelezea Freemason ina kafara, Freemason inatoa damu za watu, Freemason inafanya hivi na hivi. Na kweli katika baadhi ya vitengo vya Freemason vipo vitengo vinavyohusiana na hayo, kwa sababu katika Freemason kuna Steps of Marita, Knight of Temperance, ambao wanapokuwa wameungana kwa ya kwao, kila wanaohusika na kipengele chao wanajisimamia kwa ya kwao. Lakini mwisho wa siku kitabu hiki cha New World Order kilichoandikwa na Freemason ni kitabu ambacho ningetamani kila mtu akisome. Simaanishi yale yote yaliyoko mle uyashike, lakini yamo ambayo ndiyo yanayoendelea hata hivi leo. Ni sawa na ninavyoweza kuwashauri leo, msome sana Biblia, someni sana misahafu ili muelewe, isije kafika hatua ukasema mfalme alitupotosha, alituambia kwa sababu sisi hatukuwa hata tumejua Biblia. Kwa sababu utakapokuwa unasoma, utasoma katika kitu wanaita negative attitude. Yaani unasoma katika mfumo ambao ni wa kusoma uelewe uhoji. Maana kuna wengine nawafikisha kwenye jadi hata Biblia hawaijui, hata Korani hawaijui. Ila wale wanaoijua wanaponisikia wanawahi kunielewa haraka, kwa sababu hayo mafungu mengi yote wanayajua. Kwa hiyo unapowaambia hili na hili limaanisha hivi, wanasema aha, kweli. Kwa mfano kuna rafiki zetu ambao wakati tukiwa bado kwenye dini tulikuwa tukifanya nao ibada pamoja, na kuna baadhi ya machache, kuna vitabu vinavyokuwa pembeni ya Biblia wanaita vitabu vya kiroho, upande wa Waislamu wanaviita vitabu vya hadithi. Sasa hivyo vitabu viliwahi kuelezea mmoja kati ya wale ambao walikuwa waanzilishi wa ile dini ambayo hakika ni dini ambayo nilikuwa nami nafanya ibada pale. Basi wakawa wameelezea wazi kwamba ilikuwa ni mwaka fulani, tarehe fulani, waliweza kukorofishana, mambo yakawa hayako vizuri pale, amani ikawa imetoweka. Halafu ilivyokuwa imetoweka amani, basi yule aliyepata sifa ya uanzilishi wa dini iliyokuwepo mimi, au aliyekuwa msimamizi mkuu na mwendelezo mpaka hivi leo, akawa ametorokea sehemu inaitwa Haiti. Na alivyoenda Haiti, wakasema ameenda kutafuta uwepo wa nani? Wa Bwana. Hivi hamjawahi kupasikia ndugu zangu? Kwamba alienda kutafuta uwepo wa nani? Uwepo wa Bwana. Kumbe hakuwa ameenda kutafuta uwepo wa Bwana. Walikuwa wamekula sadaka. Yaani wamegombania hela mle kanisani. Baada ya kuwa wamegombania hela, ndipo ikaonekana kuna fujo. Sasa akatoroka, akaenda kujificha huko. Ila kwenye maelezo ya vile vitabu vya kiroho wakasema alikuwa ameenda kutafuta uwepo wa Bwana. Kwa hiyo unaposikia hayo inakutosha kuona wazi kwamba aha, kumbe katika dini, katika kuishi, katika uhalisia na ukweli wa kuishi, inabidi tujitahidi kujifunza, tujue kutofautisha na tutambue utofauti, kwa sababu ikiwa tutafanikiwa hivyo, tutakuwa tumeweza kujiweka katika sehemu nzuri, sehemu yenye faida, sehemu itakayotusaidia sisi na vizazi vyetu ili kuhakikisha tunaishi maisha yaliyo na uhalisia. Ninapozungumza hayo nina maana kubwa, na kumbukeni, moja kati ya vitu ambavyo tunavitafuta ni jinsi tunavyoweza kuipata asili yetu. Asili yetu hatutaipata kwenye dini yoyote, asili yetu tutaipata kwenye jadi, asili yetu tutaipata kwenye ukweli wetu. Ukweli wa kuishi ndio unaoleta uwiano wa uhalisia wa kuishi kwetu. Kama una matatizo, unasumbuliwa na changamoto yoyote, iwe ni changamoto ya kiroho, iwe ni changamoto ya kimwili, ukweli wa majibu yako yako kwenye asili. Ukweli wa majibu yako yako kwenye jadi. Jadi haina uongo, jadi haina unafiki. Ukiona kuna jambo linalojitokeza lililo katika uongo au lililo katika unafiki, ujue mnafiki ni wewe na muongo ni wewe, na ya Mungu hayatakuacha salama.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.